Watu walio kwenye karantini hiyo wanasema mazingira duni katika kituo hicho kwa sasa yanawaweka katika hatari ya maambukizi.
Shida hata dawa ya kupiga kwenye rooms watu wametoka, wametolewa kwa watatu eti wako na corona. Na tunalala kwa room moja watu 10. Tunalala kwa room moja watu 10. Na tuliambiwa ya kwamba tunakuja hapa, tunakuja kwenye cell.
There's no sanitation here, no soap, no water.
Kwa nini usiongee na sisi?
Gate pale no sanitation. Sasa wanatuwekea Hata unakanyaga hivi.
Kwani hatuna haki?
Sikia, wamesema watapanga turudi kesho.
There's no date, tunapanga tunaumia. We needed changes now. Hakuna kitu tunangoja hata changes.
Kama nakuja hapa na
Tunataka CS wa health atuambie kwa nini these our facilities tunatumia pesa yetu, other facilities wanalipia. Nimetolewa kwa nyumba yangu naletwa hapa na watoto. Why should they test me for the first day? Then I go because I'm used to travel. They should test me then I leave. Kama niko na ugonjwa, why am I nipatie watu wengine?
Kwa upande wake, waziri wa afya kaunti ya Migori, Daktari Isco Oluoch, alisema mazingira hayo yameimarishwa kuhakikisha walio kwenye karantini hizo wako salama.
That capacity to about 100 people so that they are spread across to ensure that social distance is observed, hygiene conditions and all the requirements of such a center are adhered to. So currently we are having about 90 quarantines, which are well spread. And I want to emphasize that social distance is observed to the letter. In that center, we have running water 24/7. We also have hand washing facilities. The county government has provided sanitizers, pieces of soap, and the required detergents as to ensure that issues of infection prevention are controlled.
Visa vya korona kaunti ya Migori vinakisiwa kutoka nchi jirani ya Tanzania, huku serikali ikiweka mikakati ya kuwachunguza watu wanaoingia kupitia mipaka wa Hispania.
Migori County is a border county. So all the cases we have, the positive cases, actually, they trace their origin from Tanzania. Truck drivers, being the majority, over 90% of them are truck drivers. And then we also have people coming from Dodoma, Dar es Salaam, Tarime, and the rest. So under that kind of understanding, I want to call upon the national government also to consider Migori County as a county which is under threat.
Dolphus John, K24, saa 1.